How is it possible after 20, since 2005 CDF? How is it possible since 2005 up to now, 20 years down the line, about almost 2 billion kwa CDF imekuja kwa Tiaty constituency, and there is no one secondary school in a whole location called Silale? How is it possible? There must be something wrong. There must be something wrong. Pesa ya barabara inaenda wapi? Pesa ya mashule inaenda wapi? It means insecurity is enriching other people because resources are not being accounted for in that constituency. Na tuambiane ukweli jameni. Insecurity is enriching those who want to be rich to punish the poor in marginalized areas. And that is the case in Samburu. That is the case in Baringo. That is the case in Turkana. That is the case in West Pokot. That is the case in Marsabit. That is the case in Isiolo. We were marginalized by administrations in the past. Now there is decentralized money through county and NGCDF. We are now marginalizing ourselves because we are using the same parameters that national administrations in the past marginalized us. We are marginalizing ourselves as community hapa. Tuko na shida hapa ya NPR. Tumeleta NPR kusaidia kwa kumaliza uhalifu, lakini NPR kwa Kerio Valley yote kutoka Samburu kukuja hapa Baringo, kuenda Elgeyo Marakwet, kuenda huko West Pokot na Turkana, hakuna county yenye wanasema hakuna NPR ambao wamebadilika, badala ya kufanya security work au wanafanya uhalifu. There is no place. Na tumeshika NPR na kuondoa kwa kazi NPR wangapi? Wacha ya jana, the whole in total. There are about 25 in this valley ambao tumewashika kwa different counties, na wengine wamepelekwa kotini, wengine wameachishwa kazi, ndio tuanze upya. Baada ya hii mkutano lazima tukubaliane ni jinsi gani new NPR watarudishwa kureplace wale ambao waliondolewa ama wale walikufa kwa bahati mbaya. Na pia nishasema kwamba lazima all the NPR kwa Kerio Valley region wakuwe vetted afresh. We don't want to train a militia. Ati serikali imetrain mtu, tumepatia bunduki, anakuja kutoka hapa anaenda kufanya kazi ya ukora. We will not allow. And I'm telling you, and ndio muende mwambie NPR. The Bible says to whom much is given, much is expected. Kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police, they must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana nao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before, because we know we trained them and we know they were working with us. So we will put anybody who has served under NPR, even after we sack you, tunakuweka kwa consistent surveillance. Hata wakati ushakutoa kwa NPR, you will be under consistent surveillance to see your works penye unapitia. It is not, but hii ya kusema ati sasa tuko na bunduki 100, 200, hiyo ni kupotea ya kupotea na kupotea. And we are being unfair because sisi tumepata masomo, tumepata makazi. Now we are spending time kuumiza watoto ya watu wengine. Some of us mwenye wanaongea sana hapa wakipiga chest hapa ati wewe ni kiongozi ama wewe ni chief ama wewe ni nani. Watoto wako wako kwa boarding school, wengine wako hata international system. Ile chest unajipigia kwamba tuko na mabunduki na tuko na uwezo, unajipigia watoto ya watu wengine wenye they have no direction, they have no school, they have nothing. Guys, this thing should prick our conscience.